Wanaharakati TV.
Tuambie labda kwa ufupi, unatarajia kuona kolabo ya nani mundani?
Umo nafikiri itakuwa ni msanii wa kwanza aliyebahatika kwenye albamu yake kuwaweka majiant wawili, yaani Diamond na Alikiba kwa wakati mmoja.
Unataka kuniambia wote wapo ndani?
Wapo. Diamond yupo na Alikiba pia yupo. Kwa hiyo atakuwa ni msanii wa kwanza aliyebahatika katika nchi hii. Sio kufanya nyimbo, kwenye albamu yake kuwepo wasanii wawili ambao ni wapinzani, walikuwa wapinzani wakubwa kipindi hicho.
Kwa sasa hivi sio wapinzani. Kwa sasa hivi sio wapinzani.
Wewe unasikia upinzani sasa hivi?
Kwa hiyo upinzani upo kati ya nani na nani kwa sasa?
Mambo si huja kuondoka. Amna, Diamond sasa hivi hana mpinzani yoyote. Diamond ana daraja lake kishafika.
Rais president wa muziki Tanzania.
Unajua ubaya katika nchi hii, ukiona unasifiwa na watu na Watanzania, jitafakari mara mbili. Kwa sababu wengi ambao waliofanikiwa ni wale ambao wanapondwa. Wakinywa juu kupigana, kafanikiwa hajafanikiwa. Samatta juu mpira, kafanikiwa hajafanikiwa. Diamond juu kuimba, ndio wao ambao wanapondwa, ndio wao wanafanikiwa. Kwa hiyo ukijua nawe unasifiwa sana, jitafakari mara mbili.
Okay, sawa. Ricardo Momo, umecheza soka nafahamu ulikuwa maarufu at that time, pia mpaka sasa bado ni maarufu kwenye soka, una nafasi yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, na kwenye uandishi habari una nafasi yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za ndani imepenya bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumesema tumekuelewa. Wewe ni mtoto wa Kariakoo.
Naam.
Diamond pia ni mtoto wa Kariakoo. Inasemekana that time wakati hao wawili wanashindanishwa na mashabiki ni watoto wa Kariakoo waliamua hilo kuwashindanisha. Hii story ni ya kweli?
Haya mambo yalianzia huko. Kweli yalianzia Kariakoo. Na mimi nakumbuka yalianzia tena, nakumbuka sasa mimi nilibahatika kukaa hizi kempu mbili hizi. Sasa kubahatika japokuwa kempu moja hii sikukaa sana, lakini nakumbuka walikuwa wako wamekaa nyumbani tu hivi. Afu mjadala ndo ukaanza kama masiara. Wewe huwezi jua, wewe unajua, wewe fundi, wewe baya. Wewe vipi mbona umezubaa wewe, amka wewe, ndo ile akamka naye. Na mpaka unavyoona mpaka sasa hizi.
Okay.
Lakini nzuri, imesaidia sana.
Okay.
Imesaidia kumfanya Diamond afike mbali zaidi na pia imesaidia kumrejesha ndugu yetu katika ramani ya muziki. Safi sana.
Okay, sawa. Still, kuna kipindi fulani ulienda airport, ukataniana na Alikiba na nini. Nakumbuka ile clip ilizua gumzo kidogo kama unaikumbuka wewe mwenyewe kwa 2017 18 hivi. Ukaribu wako na Alikiba, mkikutana still bado ni wana, mnapiga story kwa sababu wote wanatoka Kariakoo.
Unajua kuna biashara alafu kuna maisha nje ya biashara. Kwenye biashara ya muziki mimi Alikiba sio mshikaji wangu, biashara ya muziki, you know. Lakini nje ya biashara ni mwanangu, kwa sababu juzi nilikuwa Benjamin hapo, kuna tunacheza mechi ya asubuhi Bonanza. Tukakutana naye tukataniana tukaongea vizuri tu. Alafu ukiacha hivyo na mdogo wangu anaitwa Eddie Santos. Ndio mshikaji wake sana sana, lakini kwenye biashara sasa ukija sasa hapo wana hakuna, kwa sababu kila mtu anaangalia upande wake ambao unampa nini, unampa maslahi. Sasa mimi upande wangu ukiangalia unajua wapi tena? Kama siara ni vita kindugu hii.
Sawa, hapo hapo kwa Idi Santos at that time nakumbuka mimi nilisoma pale Mchikichini.
Kwa upande gani tena?
Hizi story nimezisikia sikia kidogo za Idi Santos kwamba Idi alikuwa karibu sana na Alikiba at that time, ile comeback ya Alikiba, Idi naye alikuwa miongoni mwa watu ambao wanamshabikia kimziki wakati huo. Brother Ricardo Momo akaamua, mdogo wangu njoo huku, hii ni vita ya kifamilia, njoo kwa brother wako. Hii story ni ya kweli kwamba ulimvuta Idi kuwa karibu na Diamond wakati ule alikuwa ni shabiki wa Alikiba?
Sasa unaweza kuvuta mtu basi mwenyewe kutaka. Yule si ndugu yake. Kwa hiyo wenyewe ambao ugomvi, ndugu wanapogombana, chukua jembe ukafanyaje? Ukalime. Hakugombana, mitihani ya kibinadamu tu, lakini mwisho wa siku ndio kama hivi unavyoona leo watu wako pamoja na ile mambo yalikuwa ya utoto tu yashaisha. Sasa hivi tuna focus vitu vipya kabisa. Nafikiri yupo ndani na amekaa meza moja huko, umemuona eh? Na kazi anafanya safi. Unamuonaje? Ana gari sasa hivi.
Ananawiri kabisa.
Anakaa gorofani, yuko vizuri, mambo mazuri, amenenepa. Kumbuke mwanzo alivyokuwa. Si msanii akiwepo sehemu thamani yake inakuwa ni kubwa. Hawezi kuja kutokana na thamani aliyokuwa nayo. Ili akitoka yeye mwenyewe anakuwa sasa, ili wenyewe wanasema awe hai kwa jamii, aone kwamba alikuwa labda amefungwa minyororo, sasa hivi yuko huru, hata cha bure atachukua. Yaani za ndani sana nakupa hizo.
Za ndani.
Hata cha bure atachukua. Sasa ukitaka kujua moja ya manufaa ya kwamba wai kile kanufaika au kunufaika, tazama baada ya kupata kile, wale jamaa atakuja tena au kuna wengine atakuja tena, ndio utajua. Tafuta vizuri, tafakari mara mbili utaona.
Sawa. Romy Jons ni kaka wa Diamond, lakini wewe pia ni kaka wa Diamond. Baada ya Romy kuzungumza ile kauli ya kusema huyu awe msanii wa mwisho kushikwa mkono, kwa upande wako wewe uliipokeaje, lakini ulizungumza nini na Romy?
Unajua Romy akatoa katika kutokana na hisia zake. Unajua kila mtu hawezi kuhimili Jaziba zake katika nafsi yake kutokana na kile anachokiona kwa ndugu yake anavyofanyiwa, kwa sababu Diamond mara nyingi huwa anajitoa sana anapoamua kufanya mambo yake ya kusaidia watu. Mfano hai, kama unakumbuka vizuri, kwa hawa wasanii hawa ambako unaona hivi wamesimama leo hii, si unaona eh? Unajua wamesimama. Ukiangalia zile namba za wasanii Tanzania, wa kwanza Diamond, wa pili hata kama akiwa Harmonize katoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Akiwa Rayvanny katoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Atakuja Mbosso, atakuja Sui Zuchu, atakuja Sui Lava Lava, wote ni WCB. Top 10 yote ukiangalia ile ni wasanii ambao Diamond kafanyaje? Tuangalie mfano hai. Hawa wasanii sasa hawa ambao yeye Diamond kawachukua, nao sio na wasanii wao. Tazama zikija namba, unaona wasanii wao. Kwa sababu gani? Diamond hakufanya biashara tu, pia alifanya na utu. Aliwekeza akili, fikra, mawazo na upendo ndani yake. Ilifika pindi Diamond alikaa mwaka mzima, mwaka mmoja na miezi 6 hajatoa nyimbo yote. Ndipo pale alipopigwa hatua na wenzia kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid. Alikaa mwaka mzima anafanya collab tu na wasanii wake. Lengo ni nini? Kuwapushi waje kule ambapo yeye yupo. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo sasa ukiona kile kitu afu anakuja mtu anaonesha ule upendo wako, thamani alikupa kama haina faida. Kama una moyo mdogo lazima utasema a stop. Mfano kama mimi binafsi, mimi sasa hivi akija msanii akiniambia naimba simtaki hata kumpokea. Mimi. Sababu nishakufanya hisani kwa mtu. Kukumbuka haikumbuki hisani yangu. Mimi yani. Kuna msanii mimi ndo nilompokea mimi sababu alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, nakupeni story chukueni za ndani nakupeni. Alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, bro mimi naimba nataka nifanyie nyimbo yako tena. Kumbuka ilikuwa tarehe 25 siku ya Christmas, siku ya Falme 2014. Bro mimi nataka niperform nyimbo yangu pale, ilikuwa pale Dar Live pale.
Wadau.
Akamwambia mcheki huyu bwana, akanicheki mimi. Mimi nikampokea pale Mbagala, nikamchukua, nikaingia naye mpaka ukumbini yule bwana, kuingia naye ukumbini, nikamchukua CD yake, nikamuombea kwa yule bwana CD. Akapanda stejini, akanitumia mimi clip. Nikamwambia Diamond tusimwache huyu mtu. Anajua kuimba. Naomba nitumie nyimbo zako iko ingi. Namchukua na kuja naye mpaka kwa Diamond pale. Diamond hata kitaka kumuona, mimi nabembeleza. Kumbe alikuwa hana pa kulala. Nikamwambia Diamond mtu hana pa kulala. Tukamweka ofisini. Nimempigania. Siku inakuja kutoka shekhe, ndio mwanzo wa bifu mimi naye ikaanzia hapo. Kwa mpaka leo akija mtu, naambia mbali. Kwa hiyo kuna wakati unavunja mioyo ya wasanii. Yaani hawako real yani. Yaani mtu anakuja kwa sababu ana shida, lakini kumbe ndani nafsi yake inakuwa ni mbaya. Sasa kwa mtu mwingine anashindwa kucontrol hasira zake sababu anakuwa anaona lazima atoe maneno kama fanyaje alifanya Romi. Lakini ukiangalia riziki anatoa Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Mwenyezi Mungu amesema kwamba amejalia kila kitu kuwa na sababu. Huwezi kufunga mlango wa Diamond kusaidia watu. Huwezi jua Mungu kapanga mtu gani asaidiwe na Diamond. Kwa kija mtu mruhusu yeye afanye, sio mkuzuie afanye. Ila wewe bara mimi sitaki kupokea mtu. Ila akienda kwa mtu mwingine usimfunge mlango wa kufanya. Kwa hata mimi nikamwambia kwamba wewe usifunge mlango. Ndio maana jana Tale akatangaza kuchukua wasanii hawa. Hilo jambo nilipo kweli kabisa. Kuna msanii kamuona, kampenda, anajua tungo, akasema huyu namchukua nitamsaini. Kwamba hatofunga mlango wa kusaini mtu na lazima ataendelea kusaidia watu. Lengo lake kusaidia watu. Hiyo wanamuziki wawe wengi katika nchi hii, sio waimbe tu, wapate wanawake na wapate maendeleo na mafanikio katika maisha yao. Yes.
Wanaharakati TV.